Kuwafundisha watoto kwa vitendo, kuwapa maadili mazuri, elimu nzuri, maarifa mazuri, ujuzi mzuri, kuwafundisha watoto kuwa na uwezo wa kujiamini pasipo kuwaendekeza na kuwabagua katika kutenda kazi zozote, ili hao watoto baadaye wajivunie vile tumewekeza ndani mwao. Hawa watoto wanahitaji kufundishwa vizuri, kupewa maadili, kupewa ujuzi. Hawa watoto wajue kazi za ndani. Wazazi tumekuwa na tabia kuwatenga watoto wetu wenyewe. Tumeona watoto wafundishwe na wadada wa kazi. Sina maana wadada wa kazi sio wazuri, lakini nao pia watoto wa kazi wanataka mafundisho mazuri ya wazazi. Kwa hiyo tumewaacha watoto wetu mbali, wafundishwe na watoto na wasichana wa kazi bila sauti ya mzazi. Na wakati sauti ya mzazi ina kipengele cha baraka sana. Hivyo wazazi tunapotea na tunapoteza kizazi chetu. Tuwalee watoto pasipo kuwabagua. Dada wa kazi tunamwagiza kufanya kila kitu. Hawa watoto kwa sababu tu wazazi tunawapenda, tumewaweka pembeni, ati tunawabembeleza. Mwisho wa siku taifa linaharibika. Haleluya wazazi. Wazazi tuwarudie watoto wetu. Na neno la Mungu linasema, fungua nami neno la Mungu Methali 13:24. Methali 13:24. Tuone kiboko cha Mungu ndani ya wazazi, ambapo kama hawa watoto hatutawalea kwa njia impasayo Mungu, basi uone kama jinsi ambavyo unamchukia mwanao. Methali 13:24 akasema, yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanae, humchukia. Wewe mzazi ambaye unaona kiboko kwa mtoto sio sawa, unamchukia mtoto wako. Haumpi maendeleo mazuri, haumpi kazi nzuri, haumpi heshima huyu mtoto. Mtoto atakosa heshima baadaye. Akasema humchukia mwanae, bali yeye ampendaye humrudi mapema.